Yaani Musa amebakiza tu, ndio alikuwa yuko kwenye harakati za kuagana na Mungu ili ashuke. Nisikilize vizuri, kuna wakati mwingine unaweza kuwa wakati ndipo sasa unataka kutengeneza kisichofaa, kisicho maana. Utashangaa kumbe wakati huo ulikuwa umekaribia kwenye mafanikio, alafu ndipo unakata tamaa. Kutoka sura ya 32 na mstari wa 30. Nitasoma Biblia Habari Njema, ndiyo nitakayotumia. Kutoka 32 na mstari wa 30. Biblia Habari Njema inasema hivi: Kesho yake Musa akawaambia watu, mmetenda dhambi kubwa. Sasa nitamwendea Mwenyezi Mungu. Hilo neno ndilo ninalohitaji ulipigie mstari, kwamba sasa nitamwendea Mwenyezi Mungu. Kwa nini amwendee Mwenyezi Mungu? Labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Fumba macho tuombe. Baba na Mungu wetu, katika kipindi hiki ambacho tunahitaji kulisikiliza neno lako, utusikizishe sisi tuliokuja kukuabudu, katika jina la Yesu, amina. Baada ya Musa kukaa siku 40 katika mlima Horebu, ambapo ni takribani mwezi mmoja na siku 10, Wayahudi walifika mahala wakashindwa kusubiri. Nimekuja kugundua kwamba mwanadamu anachoka haraka sana. Hebu nisikilize. Kuna saa mwanao atakuchoka. Kuna saa mmeo atakuchoka. Kuna saa mkeo atakuchoka. Kuna saa mfanyakazi wako atakuchoka. Kuna saa bosi wako atakuchoka. Kuna saa wagonjwa unaowahudumia, kuna saa watakuchoka. Wayahudi walifika mahala wakachoka kumsubiria Musa. Somo la mchana huu kichwa chake kinasema nitakwenda, nitakwenda. Walipochoka wakamwendea Haruni. Na nimekuja kugundua watu wakichoka hawakai, wanaondoka, wanaenda. Wayahudi walipochoka wakamwendea Haruni na wakakusanyika, wakamwambia, tutengenezee miungu mfano wa ndama, maana hatujui yaliyompata Musa. Watu ni wa ajabu sana. Watu ni wa nini? Hebu mtazame jirani yako, mwambie na wewe uko kwenye waajabu. Watu ni wa nini? Unajua kilichonishangaza ni hiki. Unajua wanayemwendea ni kaka yake Musa. Sikiliza, sio kwamba anayeendewa ni mtu mwingine, mtu baki, la hasha. Anayeendewa ni nani? Kaka yake nani? Alafu anaambiwa watengeneze nini?
Kwa nini watengeneze ndama? Mdogo wake yuko mlimani, haonekani, wala hawaendi na ajenda ya kumtafuta. Nimekuja kugundua wanadamu, ndio maana nasema ni waajabu. Kuna saa wewe mtoto ukiondoka utafuti hata wazazi. Kuna saa wewe baba ukiondoka humtafuti hata mkeo, hutafuti. Ninyi wazazi mlioko hapa, si mna watoto wengine ambao wako huko mbali, mwezi unaweza ukakatika hata hajakutafuta, si kweli? Usishangae, usishtuke, ndivyo mtu alivyo. Mwambie jirani yako, ndivyo tulivyo. Hivi unajua nilikuwa nakwambiaje? Kwamba kuna saa hata wewe hapo ulipo, hebu jiulize. Hivi tuseme ukweli tu. Hivi leo ulivyoamka leo, ulikumbuka hata kumtafuta mama? Sina kuuliza tu. Hivi umekumbuka kweli? Si ndio maana nimekwambia mwambie jirani yako ndivyo tulivyo. Kwa hiyo usishangae. Maana hata Wayahudi walienda na ajenda sio ya kumtafuta nani, ila ni ya kutengeneza nini? Ni ya kutengeneza ndama. Tena wanaenda kwa kaka mtu, alafu kaka mtu naye bila kutafakari, bila na yeye angalau angewasaidia. Jamani, ni kweli ana siku 40 sasa, si tukamtafute? Nilitegemea wangeunda jopo la wanaume la vijana ambalo lingepanda mlimani kwenda kumtafuta nani, lakini bahati mbaya liliundwa jopo kwa ajili ya kutengeneza ndama, sio kutafuta watu. Wanadamu hawapendi kutafuta watu, hawataki kwenda ili wawatafute watu waliopotea, isipokuwa wao ni wataalamu wa kutengeneza ndama, sio kutafuta watu. Hivi wewe kweli hujatengeneza ndama kweli? Wewe hivi kweli, mbona sura yako inaonyesha kama umetengeneza sana? Wakati wengine walipokuwa wanaenda kutafuta, wewe uliposalia, ulisalia wapi? Sio kwenye ndama. Inaweza ikawa ndama anaweza kuwa mke, ndama inaweza kuwa biashara, ndama inaweza kuwa kazi, ndio uliokuwa unashughulika nayo. Unajua walipotengeneza hiyo, Mungu ni wa ajabu sana. Amempa Musa, na inavyoonyesha walitengeneza ndama wakati Musa anakaribia kushuka mlimani. Yaani Musa amebakiza tu, ndio alikuwa yuko kwenye harakati za kuagana na Mungu ili ashuke. Nisikiliza vizuri. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa wakati ndipo sasa unataka kutengeneza kisichofaa, kisicho maana. Utashangaa kumbe wakati huo ulikuwa umekaribia kwenye mafanikio, alafu ndipo unakata tamaa. Yaani wakati unakaribia kupata mali ndipo utachoka kufanya biashara. Yaani wakati unakaribia kuolewa ndipo utachoka, alafu utafanya zinaa. Wakati unakaribia, si Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, Musa anarudi, angalia huko watu wako uliowaacha hawana habari na wewe, ila wana habari na ndama, tena ndama isiyo na uhai, tena ndama isiyosema, lakini mtu aliye na uhai hawana habari naye. Unajua nimekuja kugundua hivi karibuni, wanadamu ukiwa hai hawana shida na wewe, hawahangaiki na wewe, lakini ukifa Ukifa, yaani ukifa wataleta jeneza la Maraki, watakabana mpaka jeneza lifanye nini? Wakati huo wala uelewi, lakini ulipokuwa hai hakuna aliyehangaika, hakuna aliyetaabika. Musa alipokuwa hai hakuna aliyehangaika, hakuna aliyetaabika, hakuna aliyeona umuhimu wa kwenda kumtafuta, kwenda kumfuatilia. Walikuwa wanashughulika na ndama. Ninalo pendekezo mchana wa leo, kwenda utakwenda tu ikiwa ushughuliki na vitu vilivyokufa. Lakini ukibaki na vitu vilivyokufa huwezi kwenda. Utaendaje wakati muda wako, wakati mali zako ulizo nazo? Na hivyo Musa akashuka, anamwambia Yoshua, Yoshua, ninasikia kelele na kelele ninazozisikia. Yoshua anamwambia hizo mbona ni kama sherehe vile, au naona kama watu. Musa akamwambia hapana, sivyo, hizo sio za sampuli hiyo, sio za mwendo huo. Musa alipofika alikuta watu. Kilichonishangaza, nilikuwa nafanya utafiti, kilichonishangaza nikagundua kumbe sherehe hizo walikuwa wanacheza wakiwa nusu uchi. Ndicho kilichonishangaza. Yaani ili sherehe inoge hivi, nikuulize wewe, kwani leo hii ili sherehe inoge watu wanavaaje? Mbona mnajifanya kana kwamba huwa muendi? Huwa muendi kwenye sherehe nini? Mnaendagaje? Mlivyovaa hivyo mlivyovaa leo? Huwa mnaendaje? Si mniambie mnavyoendaga? Eh? Yaani nimekuja kugundua ili sherehe ifanyeje? Lazima watu wawe nini? Ndipo sherehe inafanyaje? Ukiona sherehe ya namna hiyo, hujue hiyo ni ya mizimu, ni ya upagani, ni ya ukorofi, ni ya ukafiri. Hiyo Mungu hayumo. Ya namna hiyo hayumo. Musa alipofika karibu, akapiga chini zile amri. Sasa alipopiga chini zile amri zikavunjika. Ndio nataka nikulete sasa kwenye mstari wa 32. Mstari wa 30. Anasema sasa kesho yake, yani hiyo siku aliyofika Musa, maana amekuta watu sasa Mungu hayumo akilini mwao, Musa hayumo akilini mwao, kilicho ndani ya akili zao ni sanamu, na wanasherekea na kushangilia. Na tena nikagundua, nilichokuja kugundua, watu ni wepesi sana. Pastor Mbaga, nimekuja kugundua pastor, watu ni wepesi kuchangia sanamu. Maana Haruni alipowaambia leteni vikuku vyenu, hereni zenu, pete zenu. Sikilizeni niwaambie, hivi leo hii si mnaona wanaume nao wanavaa nini? Eti wanafikiri ndio wa kisasa. Ushamba tu. Hivi nimesemaje? Nimesema kitu gani? Jamani, nimesemaje? Kwa nini nimesema ushamba? Ukisoma hapa inasema kipindi cha Haruni vijana wa kiume walikuwa wanavaa hereni. Sasa ni miaka mingapi imepita?
Alafu wewe leo ukivaa unapita mtaani eti unajiona wewe ni wa kisasa. Ushamba. Yaani ukimwona huyo ona umeona nani tu. Vipi kijana wako yumo? Na yeye ni mshamba. Naona unashangaa leo eti watu wanavaa. Wanavaa. Jamani. Ushamba ni mbaya. Yaani kule ambako wengine wametoka ndiko wewe unakoenda. Karne ya ngapi hiyo? Kabla Yesu hajazaliwa. Watu wamevaa na wakazivua. Anasema vijana wa kiume wakavua pete, wakavua hereni. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho leo kinaonekana ni fashion. It is just old fashion. Niwaambie kingine ambacho ni cha zamani kidogo. Wakati mimi nazaliwa na kukua miaka ya 70 hapo tunakuwa sasa, tunakuwa vijana. Enzi hizo za miaka ya 70, kama kuna wazee hapa, enzi hizo ndio wanaume ndio waliokuwa wanakali nywele. Mnaelewa hilo? Waulizeni wazee wa zamani. Leo hii wanawake ndio wanafanya nini? Alafu anajiona yeye wa kisasa, ushamba tu. Alafu naona mwanaume naye anatembea naye hapa anafikiria na mwanamke wa kisasa. Sikia, una mshamba tu. Ah, si unipungie mkono. Sikia nikwambie. Na hivyo ndivyo hawa watu hawa walitumia hela zao, mali zao walitoa kutengeneza ndama. Na ndio maana watu wengi leo hii wanatumia mali zao kutengeneza vitu ambavyo havina maana. Lakini hawakutoa mali kumtafuta nani? Kumtafuta Musa. Si wamesema Musa haonekani? Hakuna aliyetoa chochote ili Musa akafanye nini? Akapatikane. Lakini walitoa mali kwa ajili ya kutengeneza ndama. Ninalo pendekezo kwako. Toa mali zako kutafuta watu kwa ajili ya Yesu. Toa fedha zako kutafuta watu ambao wamepotea, ambao hawamjui Mungu, ambao hawamtambui Mungu, ili waweze kuokolewa. Unajua Musa alipofika kwao, Biblia yangu inaniambia katika mstari wa 30 kwamba kesho yake. Sikiliza rafiki, jambo la kwanza ukiwa unataka kwenda, jali muda wa kwenda. Hawa walipotenda dhambi, kesho yake Musa anawaambia, jamani, inabidi kitu kifanyike, maana nikiwaacha hivi hivi na dhambi hii mliyotenda itakuwa ni jambo baya. Kwa hiyo Musa akatumia muda wa kesho yake, lakini muda alioutumia pia ulikuwa umeenda, ndugu zangu. Maana watu Musa aliwakuta wametenda dhambi, wamechonga ndama. Siku hiyo akawa anahangaika tu na kubomoa na ndama. Unajua kuna watu wengine, ndugu zangu, wanaweza wakatumia muda wao mwingi kubomoa ndama, nafikiri sio kuleta watu. Musa naye hapa anatumia muda. Si Biblia inasema si ile ndama si aliibomoa, alafu na kuikatakata, alafu na kuisaga, alafu na kuichanganya kwenye maji, alafu na kuwanywesha watu. Hii dunia ina wanaume. Mama, ukipata mwanaume sampuli hiyo ambaye anaweza akachanganya vile vitu ulivyo navyo pale nyumbani akakunywesha. Hey. Alafu naona kuna wanawake wengine nao mko hapa hamna adabu. Unajua ni kwa vile tu hawa wanaume bado Mungu amewashikilia. Siku atakaporuhusu unyarukoro urudi, na kuambia atasaga saga hiyo nguo yako utaila. Alafu huwa natafakari, kuna wanaume hapa wanasema eti ni wanaume. Sinaongea ninyi wanaume. Ninyi wanaume ninyi.
Eti mnasema ninyi ni wanaume. Ninyi ni wanaume nini? Unafikiri ni wanaume kwa besi? Kwa kusema ndio? Wanaume ni Musa bwana. Hivi unajua waliokunywa yule ndama walikuwa wangapi? Akaisaga, alafu wanaume wote wakafanyaje? Wanaume wakanywa. Hakuna ninyi mnajifanya wanaume. Kuna wanaume hapa ni kazi yao ni kunywa tu. Ni kunywa tu. Ni kunywa tu. Ni kunywa tu. Lakini hawa ndio waliosema hatujui. Alafu tutengeneze ndama. Sasa ndama mwenyewe amesagwa. Ndama mwenyewe wamemunywa. Haya, rudini Misri sasa. Sikilizeni niwaambie ndugu zangu, kuna saa inakuja, kuna kipindi kinakuja, vile ambavyo tunashughulika navyo, mashamba tunayoshughulika nayo, wanaume tunaoshughulika nao, wanawake tunaoshughulika nao, vitasagwa, vitasagwa, havitasalia. Jua muda, usije ukacheza na muda kama Musa alivyocheza na muda. Jua muda wa kwenda, muda wa kuondoka, kwenda kuwasaidia watu, kwenda kuambia watu waje kwa Yesu. Musa, hawa watu wametenda dhambi. Badala ya siku hiyo hiyo Musa kwenda kwa Mungu ili wasamehewe, Musa anashughulika na nini? Leo tuna maeneo mengi ambayo bado hayajafikiwa na Yesu, lakini sisi tunashughulika na nini? Tunashughulika. Saa imefika. Biblia inasema kesho yake ndiyo Musa akafanyaje? Ngojeni niwaambie, uliwahi kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 19? Jali muda. Kilichofanya mke wa Lutu akapotea, unajua ni nini? Kutokujali muda. Alisita sita mpaka ikafika mahala malaika wanamshika mkono. Mwanadamu ni wa ajabu, na hasa wanawake. Hata mkitaka kutoka kwenda kanisani, mara arudi kwenye mkoba, mara kwenye kioo, ndivyo ilivyokuwa mke wa nani? Mara arudi ndani, kwani ule mkebe wangu umeenda wapi? Mara hatujafunga nyumba vizuri. Mwishowe shule ya Sabato inafanyaje? Inaisha. Bado yuko wapi? Yuko nyumbani. Jali muda. Huwezi ukaondoka kama we sio mtu unayejali nini? Unayejali muda. Musa baada mpaka kesho yake ndiyo akaenda. Na Biblia inasema alipoenda kesho yake. Sikiliza. Unapokuwa unataka kwenda, sio tu kwamba jali muda. Musa akawaambia watu, akawaambia nini? Jambo la pili, unapokuwa unataka kwenda, fanya mawasiliano na watu kabla ya kwenda. Fanya nini? Mawasiliano na nini? Na watu kabla ya kufanya nini? Kabla ya kuondoka. Ni kwamba tunataka kwenda kuambia watu habari njema. Ni vizuri tukafanya mawasiliano, tukajua hao watu tunaotaka kuwaendea ni watu wa namna gani, ni watu ambao wakoje, ni watu wa hali gani. Hebu nisikilize vizuri. Hata Mungu alipotaka kuunguza mji wa Sodoma na Gomora, alifanya mawasiliano na watu kwanza. Alifanya nini? Na nini? Nataka nikuthibitishie. Mwanzo 18. Si walikwenda wa malaika wangapi? Kwa mfano wa malaika. Halafu wakaonekana ni watu. Kumbe mwingine alikuwa ni Bwana mwenyewe. Wakaenda kwa nani? Wakaenda kwa Ibrahimu. Wakamkuta Ibrahimu amekaa kwenye mti. Ibrahimu alipowaona akawakaribisha. Alipowakaribisha Ibrahimu akawatengenezea chakula. Nimekuja kugundua kwamba kumbe ukitaka baraka za watu, hivi nimesemaje? Baraka za nini?
Zinaendana na vitu. Zinaendana na nini? Ibrahimu akachinja kondoo aliyenona. Sio mradi kondoo. Yaani wewe unakuta watu wengine hapa, ndio maana wanafunga na kuomba miaka nenda miaka rudi, hawapati vinono. Utapataje vinono wakati hata bahasha yako haina vinono unayopeleka kwa Mungu? Haina vinono. Na wewe unataka nini? Vitatoka wapi hivyo vinono hivi? Kwa nani? Walipotengenezewa vinono wakara, ndio unasikia sasa wanaanza kusema, wakati Ibrahimu anatembea nao, wanaenda wanasema hivi, tumfiche. Wakati wameshafanyaje? Wameshakula vinono. Hivi mnanielewa ninyi? Wakati wameshakula nini? Vinono, ndipo wanasema tumfiche kweli. Kama wasingekula wangetoka na siri yao, wasingemwambia. Kuna wengine ndio maana leo hii siri ya mafanikio hatuna, kwa sababu Bwana hajaona vinono kwetu. Anaona makapi tu, anaona makombo tu. Alafu akupe siri ya kufanikiwa, akwambie siri ya mke, siri ya kupata mwenzi mzuri. Umetoa kinono gani? Aliwasiliana kwanza, fanya mawasiliano. Kuna watu wengine wanapotaka kwenda mahali kupeleka habari hawafanyi mawasiliano kule wanakotaka kwenda, utafikiri wanaenda tu kuvamia. Maandalizi ni mazuri ndugu zangu, kwamba tunataka kwenda ili watu waokolewe kuja kwa nani? Kuja kwa Yesu. Hata Musa alipotaka kwenda kwa Mungu alifanya mawasiliano na watu. Usivamie, maana unaenda kwa watu, lazima ufanye mawasiliano, uwajue jinsi walivyo, ujue utamaduni wao, ujue namna wanavyofanya, ili ukienda waweze kukupokea. Jambo la tatu, kama unataka kwenda, Biblia inasema kwamba Musa alipokuwa anataka kwenda, jambo la tatu, Biblia inasema Kutoka 32 mstari wa 30, mmetenda dhambi kubwa. Akawaambia mmetenda dhambi kubwa. Unapotaka kwenda kwa watu, tambua kwamba watu unaowaendea wanatenda dhambi. Wanatenda nini? Na kwamba hakuna mtu asiyetenda nini? Dhambi. Bahati mbaya iliyopo leo hii, watu wengi wanapotaka kwenda kwa watu